E bwana, baada ya msanii wa muziki wa Bongo Flava King Kiba, au sio, kutoa nyimbo yake ya Dodo, au sio, moja.
Ya dodo, yani embe fulani hivi ambalo limeiva alafu ni tamu, alafu embe ambalo yani unaliona kila mmoja anamezea mate.
Kabisa, unajua.
Lakini kikubwa ambacho ukiangalia Dodo, ukiangalia kwenye description zake pale kwenye wimbo ule, ukibonyeza pale kwa chini pale utakuta kuna maelezo pale nini maana ya Dodo kutokana na wimbo wa ALIKIBA.
Kabisa.
Maana ya Dodo pale wameandika beautiful girl, au sio? Yani Dodo ni mwanamke mrembo.
Mrembo.
Na ALIKIBA amezunguka pote. Ukiangalia ule mshumaa wake kwenye wimbo ule wa mshumaa anasema kwamba nimezunguka dunia nzima, nikamuona Hamisa Mobetto.
Of course.
Yeye ndo Dodo.
Of course, yani unajua amekomesha, yani ametafuta video vixen au video queen ambaye ni msanii.
Amekomesha. Dodo.
Video vixen ambaye kwanza ni msanii, au sio? Unajua ukimzungumzia Hamisa Mobetto ni msanii mkubwa afu mwenye brandi kubwa sana.
Kweli.
Yaani ile nyimbo ni kama collab ya ALIKIBA na Hamisa.
Ya, na ukiangalia kule kwenye comment za watu kwenye peji mbalimbali za udaku wanasema bwana ALIKIBA kamnyosha kamnyosha Mondi.
Unajua Sana. Mondi. Unajua
Wengi wanasema hivi, yani natamani ingekuwa ni ndoa, natamani wangeoana.
Wanatamani yani amoe ili kumkomesha Mondi. Yaani
Yani si kwamba watu wanasema kwamba hivi wameendana ALIKIBA na Hamisa, yani kumnyoosha mtu fulani.
kwa ajili ya kumnyoosha Mondi.
Na unajua ALIKIBA imani yake ya dini ya Kiislamu kidogo inaruhusu. Kwa hiyo namna inaweza ikatokea, lolote inaweza ikatokea. Nani ajuae? Hamisa Mobetto kashasema yeye hawezi, hataki na haitatokea arudiane na Diamond.
Kurudiana na Diamond.
Hawezi, hataki na haitatokea arudiane na Diamond. Kwa hiyo sasa ndio maana ameonekana sivyo yuko anaenjoy na ukiangalia kweli ile video mle ndani wamejiachia.
Mahaba.
Unajua? Yani mabusu manini manini, unajua zile.
Mahaba. Wengine wanasema kwamba Hamisa Mobetto acheleweshe. Muda sio washangaa tayari mimba ya ALIKIBA.
Utashangaa sasa hivi tu ana mimba.
Mambo ni makubwa haya.
Mambo ni makubwa.
E bwana, kitu ambacho kimefanyika ndo kama hivyo, na ngoma ni kali. Of course ngoma ya ALIKIBA bwana, ukiitazama ile bwana una enjoy
Yeah. Yeah, mimi nataka tuongelee kuna maneno ambayo yamezuka mitandaoni kwamba kwa nini hajapost kwenye YouTube channel yake.
sana, makubwa. Unajua sana ana channel yake ya ALIKIBA ilikuwa na zaidi ya subscribers zaidi ya 300,000 kwa mara ya mwisho kuiangalia, au sio?
Unajua ALIKIBA ana channel kubwa.
Na ni moja kati ya channel ambayo inafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi inaonekana anaposti kwenye channel mpya ya Kings Music, au sio?
Kweli. Yeah.
Kwa hiyo hata nyimbo za wasanii wake wadogo anaposti kule. Sasa watu wakasema kwamba kwa nini ALIKIBA anafanya hivyo, au sio? Sasa baadhi ya mambo ambayo yanazungumzwa sasa hivi ni kwamba ALIKIBA kumbe bwana, baada ya kutoka kule Rockstar, au sio? Kuna kupishana kule umetokea, yani kuna mambo hayako sawa kati ya yeye pamoja na meneja wake wa mwanzo Seven Mosha.
Sawa kabisa.
Unajua sasa hivi unajua ana meneja mpya yule Dada Bonge yule.
Kibonge.
Dada Bonge ambaye Esi Mgimba.
SM Gimba.
Yule ndo saizi ambaye ndo meneja wake. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa naye mwanzo, yule ambaye ni Seven Mosha, kuna mambo yawezekana hayako sawa, na ndio maana saizi swala la biashara kwa upande wa channel ya ALIKIBA inaonekana kwamba haitumiki.
Okay.
Yani ALIKIBA channel yake sasa hivi ya YouTube haitumiki.
Okay.
Sasa bado haijawekwa wazi kwamba sababu hasa ni nini ya channel ya ALIKIBA kutokutumika na business au biashara ilikuwaje. Unajua ALIKIBA amejitoa Rockstar.
Okay.
Alikuwa anafanya kazi na Rockstar 4000 akajitoa, kwa sasa hivi yuko kivyake.
Unajua mimi naweza nikasema kwamba ile channel haitumiki kwa sababu yani unaona kama Harmonize kipindi anatoka katika record label ya WCB, ile channel yake kutumika ilikuwa inatakiwa atoe pesa, au sio?
Yeah. Yeah.
Ya atoe pesa ambazo alikuwa amesaini pale mkataba.
Ndio.
Vile vile ukiangalia kama Rich Mavoko kipindi anatoka pale WCB, si ndivyo?
Aliondoka bila channel.
Aliondoka bila channel, channel aliacha pale pale na ilikuwa inafanya vizuri mpaka leo hii bado inafanya vizuri, inaingiza pesa, au sio?
Kabisa. Sana. Hata sasa hivi. Sana.
Lakini alitakiwa kutoa pesa ndio ile kitu apewe. Na ukiangalia pia utofauti ambao upo kati ya Seven Mosha pamoja na ALIKIBA, design kama kuna vitu sasa ambavyo walikuwa na share. Unajua mtu unapokuwa kwenye kampuni kama ile kampuni kubwa ya Rockstar, si ndivyo?
Inawezekana.
Kuna vitu ambavyo vinaendesha kikampuni. Unaweza kumuona mtu ana channel yake, si ndivyo?
Kabisa.
Labda imeandikwa pale ALIKIBA, lakini kumbe ni kampuni yao, yani ni channel ya kampuni.
Alafu nakuta ya inawezekana kabisa.
Haipo chini yake. Umenipata vizuri? Na huenda sasa ALIKIBA alivunja mkataba, alijitoa mwenyewe.
Kwa hiyo baada ya kujitoa, maanake kuna vitu ambavyo hawezi kuvitumia mpaka mambo fulani yakamilike. Unaona?
Yeah.
Na ndio maana labda hata hiyo channel pia labda hana access nao kwa sasa hivi mpaka akamilishe vitu fulani. Na kama hana access hawezi sasa kuacha kutoa nyimbo eti kisa channel yake hana access ya kuitumia.
Of course, ni channel kubwa na ALIKIBA of course, unajua ALIKIBA zile ngoma zinafanya vizuri sana. Na hata ukiangalia kwenye trend za channel za Bongo, au sio?
Kweli.
ALIKIBA ile channel yake inafanya vizuri bado. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kitu kama hicho, na inaonekana kabisa yani kuna mambo of course yawezekana hayako sawa, japo ALIKIBA huwa ni mtu wa kupinga. Unajua huwa mara nyingi anaulizwa hili swala alafu anajibu kwamba yeye na Seven Mosha bado wanafanya kazi, ila tu
Na akasema kwamba kwenye yani kampuni yake ya Rockstar kuna vitu Yani kuna vitu vingi.
Kuna vitu vingi. Unajua ALIKIBA mwenyewe alishakiri kwamba amejitoa Rockstar 4000, au sio? Kwamba hafanyi nao kazi sasa hivi. Lakini kwa upande wa Seven Mosha ndo akasema kwamba wanafanya kazi bado. Kwa hiyo ndo akapale akasema kwamba unajua kuna kazi nyingi sana kama ALIKIBA yuko upande wake. Kwa hiyo akasema kwamba Seven Mosha kuna kazi nyingine ambayo anaifanya.
Akataja pale sijui kuna Mofaya, sijui kuna nini. Kwa sio mziki tu.
Kuna sio mziki tu, kwa kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vipo chini yake. Kwa hiyo Seven Mosha ndo anamsaidia kwa upande huo. Ameona sasa hivi apumzike kidogo kwa huko, yeye afanye kazi na huyo meneja mpya ambaye ni Yesi Mgimba. Kwa hiyo ndio vitu vingi sana.
Lakini pia tulimwona Seven Mosha design kama kule Rockstar sasa hivi kabaki na Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz,
Na ukiangalia hata kipindi amealikwa kule kwenda kwenye mpira wa kikapu kule duniani, si ndivyo?
Kabisa, NBA.
Ya NBA kule walienda wote. Walipanda ndege wote, kila kitu walifanya wote, si ndivyo? Kwa sasa hivi yule ni manager wake official. Manager wa Ommy Dimpoz, au sio?
Yeah.
Kwa maanake ALIKIBA amejitoa, huyu manager amebaki kwa Ommy Dimpoz ndo ana manage. Tuachana na hayo hapo hivi. Nataka turudi kwa mwanadada HAMISA.
Kabisa.
Unajua pale awali walisema kwamba mwanadada huyu anatoka na ALIKIBA baada ya kunaswa kwenye hoteli moja huko Zanzibar, inaitwa Hoteli Vadi Zanzibar, si ndivyo?
Zanzibar.
Sasa jana bwana ALIKIBA ameenda live na mtu ambaye alimpiga hilo swali alikuwa ni nani huyu Sudi. Sudi Brown. Alimuuliza kwamba mzee baba, Vipi bwana, zile za kunyapia nyapia zinasema kwamba ulilala chumba kimoja na HAMISA Mobetto kwa sababu wote mlikuwa hoteli moja na mlikaa huko zaidi ya siku mbili tatu.
Vipi? HAMISA, Ndio.
Vipi bwana? Baadaye tukaja tunasikia sikia kwa sababu ilikuwa ni jana, kwa hiyo alikuwa anamuuliza tunasikia sikia mmefanya na ngoma lakini mmelala chumba kimoja hizo siku zote.
Vipi?
Vipi? Kuna ukweli? ALIKIBA alifunguka. Anajua ALIKIBA waga ni mtu fulani hivi ambaye ni mbishi, lakini akiona kwamba hapa mambo yanaenda kuharibika waga anajibu. Alisema kwamba yeye bwana ni wa kimataifa. Yaani yeye pale alipo ni wa kimataifa na HAMISA Mobetto ni kama vile babake. Yaani manake ni kama vile yeye baba kwa HAMISA Mobetto. Kwa anasema kwamba haiwezi ikatokea kwamba akalala chumba kimoja.
Yaani haiwezekani.
Haiwezekani.
Yaani kwa maana yake amekanusha.
Mimi ni mzazi wa HAMISA Mobetto.
Wa HAMISA Mobetto. Wewe mzazi wewe. Hili swala hili la kuwa mzazi tena.
Lakini tusikilizie Kuna mambo mengi.
Tuone.
Kuna mambo mengi nyuma pazia, na ukiangalia ukifuatilia ile cycle ya watu ambao wameshatoka na Diamond, Wengi wameshatoka pia na ALIKIBA.
Diamond Platnumz. Yeah, unajua watu wanasema kwamba ile cycle amebaki mtu mmoja kukamilisha ule mzunguko.
Wema Sepetu.
No, Zari.
Zari.
Yani kwanza achana na hao wengine.
Wema kwani Wema?
Yani achana kwanza na of course Wema Sepetu tu. Wema Sepetu alikuwa rafiki wa ALIKIBA, hata saizi namsupport sana. Tuachane kwanza na Wema sawa. Tuende kwanza kwa Zari. Sasa huyu si ndio na mtoto, kwa sababu mfano sawa. TANASHA alishafanya ngoma na ALIKIBA.
Kweli.
Na kulikuwa na tetesi kwamba alishatoka naye kimapenzi kipindi hicho.
Hiyo wengi wameshathibitisha kwamba hiyo tayari.
kabisa kwamba ishatokea Diamond bwana, we Diamond usituvimbie.
Kwa sababu kipindi hata TANASHA kipindi ana date na Diamond, wengi wasema mbona huyo alikuwa ni wa ALIKIBA?
Alikuwa ni shemeji yetu.
Shemeji yetu.
Kiba wasema alikuwa shemeji yetu huyu. Amekuja kwa HAMISA Mobetto tena. Na unafahamu kwamba TANASHA na mtoto wa Diamond.
Kweli.
Lakini pia HAMISA Mobetto pia na mtoto wa Diamond.
Kweli.
Amebaki mwenye mtoto wa Diamond alibaki ni Zari.
Kweli.
Wana watoto wawili. Kwa hiyo sasa sijajua ALIKIBA sijajua ana mpango wa kufanya tena
Ila ai, hapo patakuwa pagumu.
Yaani umtumie Zari kama video queen kwenye nyimbo yake, amtumie kama video queen. Ndio mashabiki wanachosema kwenye comment, sio sisi. Yaani mashabiki wanasema kwenye comment
ili kumnyosha Diamond, amchukue Zari awe video queen.
yaani wanasema hivi, Yaani wanasema kwamba ALIKIBA amejua kutusaidia kumkomesha Mondi. Wao ndio wanasema, sio sisi. Kwa hiyo yawezekana hata baadaye huko ALIKIBA labda anaweza kafika muda akasema kwamba bwana saizi nataka video queen kwa gharama yoyote awe Zari. Sijui.
Mimi binafsi unajua Zari ni mfanyabiashara. Yeye ukimpelekea pesa mkononi Anafanya.
Anafanya.
Yaani unajua hapa duniani hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye pesa.
Of course.
Au sio? Labda sasa labda akitaka kufanya kazi nyingi zaidi, labda hapo ndo kidogo
Sema tu pesa itakuwa ni nyingi sana, anaweza akashindwa ku afford ALIKIBA, au sio? Unajua Zari naye ni mtu ambaye ana pesa zake.
Na Diamond kipindi anatoa ile ngoma yake ya Je Utanipenda, alisema kwamba Video Vixen ambaye amemlipa pesa nyingi toka ameanza muziki ni Zari.
Of course unajua brand, yani tayari ile ni brand inayotembea. Ni brand ambayo yuko mjini.
Kwa hiyo yani jiulize sasa, mtu yupo naye katika mahusiano, wana mtoto, wana watoto wawili, wanapendana, wana enjoy yote kila saa, muda wote, lakini ilipokuja anasema wakati wa kazi, maana hapo tunaingia kazini.
Wote wapo, Swala la biashara.
Akiharibu muda akawa na wimbo huko hivi, yeye yuko hivi, maana yake ni kwamba ananiharibia mimi. Kwa kama mimi sitaki aniharibie, nataka awe serious, maana yake lazima tuweke kitu meza Lazima tuweke kitu mezani, tuongee kikubwa, tuongee na maji makubwa sasa yako pembeni, si ndivyo?
Kabisa. Yeah.
Ya kwa kadai kwamba kipunga ambacho Zari aliomba kilikuwa ni kikubwa sana ukilinganisha na mavideo vixen wengine ambao kashafanya nao kazi.
Of course ni kitu ambacho shai kuzungumza. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanazungumzwa, lakini wewe unaweza ukadropisha comment yako hapo chini. Hizi ni stories zinazomhusu King wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA. Kama umekubali ngoma na umeicheki, usiondoke bila kulike kwenye hii video na tuambie ngoma umeielewa au unaona ALIKIBA amezingua.